Usifiwe, usifiwe, usifiwe Yesu. Yote mazuri ni yako, ye Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani kwani kila la kheri ni upekee wako. Simuachi huyu Yesu, simuachi, simuachi huyu Yesu, nimuache niende wapi? Simuachi huyu Yesu, nimuache niende wapi? Simuachi huyu Yesu, huyu Yesu ni kila kitu. Simuachi huyu Yesu, simuachi, oh, oh, oh. Simuachi huyu Yesu, simuachi. I want you to make that declaration in your life that no matter what turmoils you go through, no matter what wind, no matter what storm comes to your life, that you make a decision to follow Jesus. Make a decision to follow Jesus. Battles will be there, but remember who you are. Battles will come, but remember where you stand. Battles will come, but remember the word of God says that he who is inside of you is greater than the one who is in the world. Those who are on your side are more than those who are against you. Take heart, my brother. Take heart, my sister. Allow me pray for you. Allow me pray for you. Even as I pray for you, I pray that you identify that thing that you trust in God for victory over. What is it you trust in God for victory over? What is it? What is it? What is it you battled for too long? What is it that you have been going round and round and round?
Bwana Yesu asifiwe.
What is it that you just want to get done over what is that is
Tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine ambayo ametupa, ikiwa ni siku ya saba ya semina yetu ya mfululizo wa mwezi huu wa pili, semina ya mwisho wa mwezi. Hebu fungua tu sauti yako, mimina sauti yako mbele za Bwana, mwambie Roho Mtakatifu, ninakuhitaji nione tena ukinihudumia. Mwambie tu Bwana, ninahitaji nione ukipita tena kwangu ukinihudumia. Inawezekana ulinihudumia siku ya kwanza, ulinihudumia siku ya pili, ulinihudumia siku ya tatu, ulinihudumia siku ya nne, ulinihudumia siku ya tano, siku ya sita, na leo ni siku ya saba. Mwambie tu Roho Mtakatifu, ninakuhitaji. Yeye aliyesema mtakeni Bwana kwa kazi zenu zote. Inawezekana katikati ya asubuhi ulikuwa pamoja naye, mchana ulikuwa pamoja naye, jioni ulikuwa na pamoja naye. Unaweza tu kaliita tu jina la Bwana ukamwambia Roho Mtakatifu, ninakuhitaji tena, ninakuhitaji tena, nione ukinihudumia tena kwa siku ya leo, nione ukisema tena nami kwa siku ya leo. Iachilie tu damu ya Yesu, iachilie tu damu ya Yesu, iachilie tu damu ya Yesu. Mwite tu Roho Mtakatifu, mwambie Bwana, ninakuhitaji tena, nione ukinisaidia, ukinipigania tena. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyo hai, tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Asante kwa Ijumaa nyingine ya mwezi huu wa pili ambao umeruhusu watoto wako na kanisa lako tukasogea kwenye hii madhabahu. Lihimidiwe jina lako, litukuzwe jina lako, liabudiwe jina lako, litukuzwe jina lako. Baba, tunaachilia damu yako takatifu, tunaomba toba na rehema. Yamkini katikati ya wiki hii toka Jumatatu tumekutenda dhambi, tumeenda kinyume na mapenzi yako, tukaiacha ile sheria yako. Jehova turehemu, Jehova tusamee, Jehova tusafishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyo hai. Tunaileta ibada hii mikononi mwako Jehova, ukatamalaki katikati ya ibada hii. Tunaiita damu ya Yesu, ile damu inayonena mema Kinyume na damu zote ipite na kutusaidia tena katika siku hii ya saba. Yehova, tunaitamani kuiona damu yako ikinena mema katika siku hii ya saba. Bwana Yesu, tunatamani kuona ukizungumza na kila mmoja, tunatamani kuona ukisema na kila mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyo hai. Baba, tunaiita damu yako ikatawale katikati ya madhabahu hii, katikati ya hema hii, katikati ya neema yako hii, katikati ya kila mmoja katika siku hii ya nane. Yehova, tunaomba nguvu yako na damu yako takatifu itawale tena na kutupigania tena, itawale tena na kututetea tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyo hai. Yehova, ni kweli tulikuona katika siku saba za mwanzo na leo ni siku ya nane. Tunaikabidhi mikononi mwako, tunaikabidhi mikononi mwako, tunasemesha malango yetu yakawe wazi sawa sawa na kusudio lako. Wewe uliyesema fungueni malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Yehova, tumesimama kwenye madhabahu yako, tumesimama kwenye kiti chako cha enzi, tumesimama kwenye mkono wako, ule mkono unaonena mema juu yetu. Tunaomba Bwana katika siku hii ya nane, tuone Bwana ukitutetea, tuone Bwana ukitusaidia, tuone Bwana ukituvusha, tuone Bwana ukitupigania katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yehova, acha uwepo wako na nguvu zako zitawale, acha neema yako na madhabahu yako itawale katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunasogea kwenye mkono wako, kwenye kiti chako cha enzi, tukiomba neema yako na nguvu yako isimame katikati ya madhabahu, isimame katikati ya madhabahu hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunawaombea kila mmoja, hata waliopo saa hii mahali na mahali, wanaotufuatilia kwa njia ya YouTube, wanaotufuatilia kwa njia ya Zoom, wanaotufuatilia kwa njia ya Instagram, wanaotufuatilia kwa njia ya TikTok. Yehova, tunaachilia damu yako ipite kwa kila mmoja, tunaachilia damu yako ipite kwa kila mmoja, tunaachilia nguvu yako ipite kwa kila mmoja. Tunaombea mitandao ya simu, tunaombea vifaa vyote vya elektroniki wanavyovitumia. Yehova, ni vifaa lakini sisi tunavigeuza kuwa madhabahu. Tunaomba Bwana, madhabahu yako inaposimama, pasiwepo na roho yoyote ya adui, pasiwepo na ukingo wowote wa kipepo unaozuia cha kimungu kutokea, unaozuia cha kimungu kutokea. Yehova, tunaachilia nguvu yako. Yehova, tunaachilia damu yako, tunaachilia damu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukajulikana ya kwamba upo Mungu unayetenda mambo makuu na ya ajabu na yanayotisha. Wewe unayesema unatisha kama nini, tena ni moto ulao. Yehova, tunaomba nguvu zako, damu yako, damu yako, uwepo wako, uwepo wako katika siku hii ya nane, nguvu zako katika siku hii ya nane, tukaone Bwana ukitusaidia, tukaone Bwana ukitupigania katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyo hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyo hai. Tunatoa fahamu, tunajitoa kuwa kwako Bwana, tukakutumikie katika kusudio lako. Yamkini Bwana, katikati ya ibada hii wapo waliopo njiani, wapo waliokaa na familia zao, wapo waliokaa na watoto wao wanaotamani kusikia na kula chakula cha uzima. Yehova, tunaomba nguvu zako. Yehova, tunaomba uwepo wako. Yehova, tunaomba damu yako, ile damu yako takatifu, ile damu yako inayonena mema, ikanene mema kwetu tena, ikanene mema juu yetu tena, ikanene mema juu yetu tena, ikanene mema kwa kila mmoja anayetufuatilia mahali na mahali. Damu yako ikanene mema, damu yako ikanene mema, ule uwepo wako, ule uwepo wako uende pamoja nasi tena katika siku hii ya nane. Yehova, tunahitaji kuona uso wako, tunahitaji kuona nguvu zako, tunahitaji kuona mkono wako, tunahitaji kuona uso wako, tunahitaji kuguswa.
Pindo lako Jehova. Tunachohitaji katika siku hii ya 8, tuone ukitupigania tena, tuone ukitupigania, tuone, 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 tuone ukituvusha na ukituponya na kutuganga majeraha. Yamkini ni vita zimesimama kwetu, yamkini ni maharibifu yamesimama kwetu. Wewe uliyeruhusu majira haya ya mwezi huu wa pili tukae kwenye madhabahu yako, tujifunze juu ya unafanyaje panapokuwa na teso la kujirudia rudia kwenye lango la familia. Jehova, tunaomba, tunachoomba lile teso, lile teso katika siku hii ya leo, katika siku hii ya leo, mtumishi wako na kuhani wako atakaposimama, tukaone utukufu wako, tukauone utukufu wako, tukauone utukufu wako. Rapapasekederebosaka, tunahitaji kuona uso wako, tunahitaji kuona uso wako. Wewe uliyemwambia Musa, uso wangu ukiwa pamoja nami, nami nitakupa raha. Jehova, tunahitaji katika siku hii ya leo ule mkono wako, ule mkono wako, ule mkono wako ulio mkuu sana, tuone ukitupigania tena, tuone ukituponya tena, tuone ukituvusha tena, tuone ukitutetea tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jehova, tunaombea hata wale wanaotufuatilia kwenye mataifa mbalimbali, kwenye nchi mbalimbali, kwenye mikoa mbalimbali. Jehova, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako na nguvu zako, na nguvu zako zikatawale juu yao, zikatawale juu yao, zikatawale juu yao. Tunaombea hata fahamu zetu, tunaombea hata akili zetu. Mwalimu atakaposimama, mwalimu atakaposimama, tupe utulivu wa ndani na wa nje. Fungua masikio yetu, fungua na fahamu zetu, fungua na uelewa wetu, tukapate kulisikia neno lako, tukapate kusikia kile ulichotamani kusimama nasi kwenye madhabahu kwa siku ya leo. Jehova, tunaacha, acha uwepo wako, acha nguvu zako, acha damu yako, acha neema yako, acha nguvu yako ishuke katikati yetu tena, ishuke katikati yetu tena. Repapasekedereboshaka. Yamkini kuna mtu alikuwa anapita kwenye vita ya familia na hajui afanye nini. Jehova, asante kwa juma hili la mwezi huu, umetupitisha Bwana, umetupitisha Bwana, ukaachilia na agenda kwetu. Tuombe toba na rehema. Jehova, acha neema yako isimame tena siku ya leo. Acha uwepo wako, acha nguvu zako zishuke kama moto, zishuke kama moto, zitupiganie tena, zitupiganie tena. Wewe unayesema unatusaidia, unatutengeneza na kuparehemu Sayuni. Jehova, tunaomba Bwana, tunaomba Bwana, tunaomba Bwana, siku ya leo pasiwepo na yeyote atakayeingia kwenye madhabahu hii, iwe ni Zoom, YouTube, TikTok na Instagram, akatoka kama alivyokuwa. Tunachohitaji ni kuona changes mpya, tunahitaji kuona mabadiliko mapya, tunahitaji kuona nguvu mpya kwenye familia zetu, kwa watoto wetu, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye uchumi, kwenye kila tunachokifanya. Jehova, tunahitaji kuona, tunahitaji kuona, tunahitaji kuona, tunahitaji kuona, tunahitaji kuona katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyo hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyo hai. Baba, jitukuze tena, jitwalie utukufu tena, jitwalie tena utukufu wako, ule utukufu ulio mwisho, ulio mpaka mwisho wa dahari. Tunauhitaji Bwana, tunauhitaji Bwana, tunauhitaji Bwana, tunauhitaji Bwana juu ya familia zetu, juu ya familia zetu, juu ya teso linalojirudia rudia kwenye familia zetu, juu ya teso linalojirudia kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwenye kila chochote, hata kwa wazaliwa wa kwanza, iwe mzaliwa wa kwanza wa haki au mzaliwa wa kwanza wa hiari. Jehova, tunahitaji, tunahitaji, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji nguvu zako. Tupe kuvuka tena, tupe kuvuka tena.
Tupe kuvuka tena katika siku hii ya 8, katika siku hii ya 8, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyo hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyo hai. Baba, tunamleta kwako mtumishi na kuhani wako Mwalimu James Kamera, uliyekusudia kwa majira haya aseme na kanisa lako. Tunaombea afya yake, tunaombea familia yake, tunamleta hata mke wake mikononi mwako, tunawaleta hata watoto wake mikononi mwako. Jehova, walindwe na wewe, walindwe na wewe, pasiwepo na kizingiti chochote cha adui kitakachosimama juu yao, pasiwepo na kamba yoyote ya adui itakayosimama mbele yao wala nyuma yao. Tunawakinga na damu yako takatifu, tunawafunika na damu yako takatifu. Tunaombea afya yake, sauti yake, sauti yake anayoitumia na aliyoitumia kwa wiki hii nzima. Jehova, ipake tena mafuta, ipake tena mafuta, ifanye kuwa harufu ya manukato mpya, ifanye kuwa harufu ya manukato mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyo hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyo hai. Jehova, tunawaleta hata viongozi wanaosimamia programu hizi, wanaosimamia ibada hizi. Jehova, tunawaleta kwako, mwenyekiti, katibu na viongozi wengine, watunza hazina na kamati mbalimbali. Jehova, tunazileta kwako. Endelea kuweka maarifa, endelea kuweka hekima, endelea kuweka unyenyekevu ndani yao, ili wasije kukujengea ibada. Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyo hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyo hai. Baba, ukajitwalie utukufu wako. Jehova, ukajitwalie utukufu wako katika jina la Yesu Kristo, kwa damu yako takatifu, kwa damu yako takatifu, kwa damu yako takatifu. Tunamwombea, tunawaombea, tunawaombea. Ipo mipango mingi ya mwaka huu 2026 wanatamani kuona ikifanyika, ikifanyika, ikitendeka. Jehova, pasipo wewe hawawezi chochote, pasipo wewe hawawezi chochote. Tunawaleta mikononi mwako, tunawaleta mikononi mwako. Tunza familia zao, tunza kazi zao, tunza utumishi wao, tunza kila mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyo hai. Baba, saa imefika, jitukuze tena, fanya cha kwako cha kimungu kitokee tena siku ya leo. Acha neema yako ionekane, acha nguvu yako takatifu ionekane, acha mkono wako uonekane, acha kiti chako cha enzi kionekane, acha mkono wako wa kimungu uonekane. Tunaachilia uwepo wako, tunaachilia uwepo wako, tunaachilia nguvu zako, tunaachilia uwepo wako, ule uwepo wako, ule uwepo wako uwe pamoja nasi tena, uwe pamoja nasi tena, uwe pamoja nasi tena. Najua wapo wanaotufuatilia kwa njia ya YouTube na wapo mataifa mbalimbali. Jehova, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako ukatamalaki, ukatamalaki, ukatamalaki. Jitukuze tena Bwana. Tunaombea fahamu zetu na akili zetu, tukalisikie neno lako, tukalisikie neno lako, tukalisikie neno lako, tukalisikie neno lako. Tunakataa kila kizingiti chochote, kila upepo wowote wa kipepo unaozuia, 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 unaozuia kile cha kimungu kisitokee, kile cha kwako Mungu kisitokee. Jehova, acha mkono wako ukatawale, ukatawale. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu ndani yetu, karibu ndani yetu, Karibu, karibu Bwana. Wewe uliyesema, si ninyi mlionichagua bali ni mimi niliyewachagua. Yehova, tumechagua uwepo wako, tumechagua uwepo wako, tumechagua nguvu zako.
Is the strongest tower.
Simama Bwana ujitukuze, simama Bwana utupiganie, simama Bwana ujitukuze kwetu. Tunachohitaji ni kuiona siku ya 8 ya semina hii kwa utofauti kwenye familia zetu, kwenye koo zetu, kwenye biashara zetu. Ibada hii ikawe ya utofauti. Ibada hii ikawe na harufu ya manukato kwako. Ibada hii ikawe na harufu ya manukato kwako. Ibada hii ikawe na harufu ya manukato kwako. Ibada hii Jehova ikawe na harufu ya manukato kwako.
Adonai, your name is to be hallowed.
Rena mama sheke.
Adonai, I worship you, King of Kings. You alone is great. You alone is mighty. You alone is lifted. You are the great I am, the mighty man of war, the Son
Siri's dictation was driving me crazy, so I switched to Wispr Flow. Here's why I'll never go back. First off, it actually gets it right. Watch what Siri does with this. Can you share the Miro board, export the concepts to Figma, and update the timeline in Airtable? No wait, Jira. Actually, never mind. Use Asana instead. Siri keeps all this.
The Son of David, the great King of Israel, the one whose voice is like thunder and still calm as the wind.
Usinyamaze, endelea kuliita tu jina la Bwana. Endelea kuiachilia tu damu ya Yesu, iite tu, iite tu, itawala, itawale. Rande rebo shanda rabababo siki. Repapa shekende rebo shaka. Renanamo shekende rebo siki. Jehova, nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako zikatawale tena, zikatawale tena, zikatawale tena. Baba, asante kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tupo tayari kupokea kile cha kimungu ulichokusudia siku ya leo. Achilia masikio yetu na fahamu zetu, tukalisikia ujumbe wa neno lako. Damu yako takatifu ikasimame tena kwetu, ikasimame na kutupigania tena, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu yako takatifu. Mwalimu, karibu.
My healer.
Amen. Tunamshukuru Mungu tena kwa nafasi ambayo ametupa na nimshukuru Mungu kwa ajili yako.
Yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kwa sasa tunaingia kushiriki pamoja. Tafadhali nakuomba uendelee kumwalika mtu mwingine. Asante kwa wenzetu ambao
Niko chini ya miguu yako,
wapo live YouTube, lakini pia ambao mpo pia mpo Instagram. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
machungu yameniweka chini,
Karibu tujifunze pamoja.
lakini neema yako inaninyanyua tena.
Unaweza kuendelea kumwalika mtu mwingine. Dakika chache tunaanza tokea sasa.
Nililia gizani nikiwa mpweke, sauti yako ilinipata kule porini, ukaniinua kwa upendo wako, nikapata pumziko moyoni mwangu.
Kama mchungaji hutaki nikae mbali, umenipenda bila kipimo, milele nitakaa karibu nawe. E Bwana, unaponigusa machozi yangu yanakuwa maombi.
Yes, Lord.
E Yesu, unaponinyanyua.
Karibu mtu wa Mungu, tuendelee kumwalika na mtu mwingine. Namshukuru Mungu kwa ajili yako. Endelea kumwalika mtu mwingine. Neema ya Kristo iendelee kukubariki na kukutunza. Shalom, shalom. Tutafurahi pia kujua unatufuatilia tokea wapi, wenzetu ambao mpo YouTube, wenzetu ambao mpo TikTok, wenzetu ambao mpo
Najua tena.
Instagram na wenzetu ambao mpo Zoom.
Chini ya miguu yako Yesu, nikipumzika mikononi mwako, hapa moyo wangu unaponywa, hapa nafsi yangu inatulia. Niko chini ya miguu yako Yesu, nikipumzika mikononi mwako, hapa moyo wangu unaponywa, hapa nafsi yangu inatulia. Niko chini ya miguu yako,
Mungu akubariki mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Daniel.
niko chini ya miguu yako, wewe Bwana wa amani.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Basi tukualike tena kwenye zamu hii ambayo Mungu na ninamshukuru Mungu sana kwa siku hii nyingine ambayo Mungu ametupa. Nimshukuru Mungu kwa neema wetu tena. Asante kwa wewe ambao umeendelea kushare link na kumwalika mtu mwingine. Tuna wiwa wa kumshukuru Mungu sana kwa unyenyekevu kwamba ameendelea kuwa mwaminifu sana kwetu. Mungu awabariki ndugu zetu ambao mnatufuatilia kutoka Marekani, mnaotufuatilia kutoka Tanzania, mnaotufuatilia kutoka Kongo kwa TV ya Ebeneza na Radio Ebeneza. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Lakini Mungu awabariki kwa wenzetu ambao mpo Zoom, Mungu awabariki kwa wenzetu ambao mpo TikTok, Mungu awabariki kwa wenzetu ambao mpo YouTube. Lakini Mungu awabariki pia wale ambao mnatufuatilia kwa njia ya Instagram. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Tunafurahi kujua unatufuatilia tokea wapi. Mungu wa mbinguni akubariki kwa kuendelea kutuandikia. Asante kwa muda wako. Lakini asante kwa namna ambavyo unawaalika pia wengine ili tuweze kuenda pamoja. Leo ikiwa ni siku yetu ya 8 ya semina. Mungu awabariki watu wa Mungu. Tunamshukuru sana Mungu tena kwa siku ya leo. Ninaomba tumshukuru Mungu. Baba mwema, Mungu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa muda mzuri ambao umetupa. Asante kwa namna ambavyo unajishughulisha sana na mambo yetu. Wewe ni Mungu usiyebadilika, nasi tunakushukuru kwa namna ambavyo umekuwa mwaminifu sana kwetu. Asante kwa namna ambavyo neema yako ni kuu sana kwetu. Naomba tena neema yako itufunike na kutuatamia. Tusaidie kujifunza kutoka kwako, maana wewe ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Nami nakusihi sana uso wako na roho wako vitufunike na kutuatamia. Tunakuhitaji kwa kiwango cha mbingu kutuhudumia tena. Naomba neema yako isiondoke kwetu. Tunaomba rehema kwa damu ya Yesu, tutakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Na utupe tena hatua nyingine, na utupe tena kiwango kingine, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wewe ni Mungu tunayekuhitaji. Wewe ni Mungu ambaye mioyo yetu ina hamu na wewe, na wewe ndio Mungu ambaye nafsi zetu zinakutamani. Basi usinyamaze tunapokuita, usiwe mbali nasi tunapokutafuta, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na heshima, adhama na utukufu virudi kwako Mungu wetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Tunamshukuru Mungu tena kwa siku nyingine ambayo ametupa. Kesho tunahitimisha maombi yetu. Naomba niweke matangazo machache ambayo tutatembea nayo. La kwanza ni kwamba tunamshukuru Mungu kwamba ametupa nafasi ya kuwa na maombi haya ya mfungo kwa siku hizi 9, na kesho ikiwa ni siku yetu ya mwisho. Na ninamshukuru Mungu sana kwa wale ambao tumepata nafasi ya kuomba na kutafuta uso wa Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tunamshukuru Mungu pia kwa namna ambavyo tumeendelea kupokea comments za wengi ambao Mungu amefanya kwao, na tumepokea kwa moyo wa unyenyekevu kile ambacho Mungu amefanya kupitia wewe. Umepata nafasi ya kuomba, tunakushukuru sana kwa kupata hiyo nafasi ya kuomba. Lakini washukuru wenzangu wa TEHAMA kwa kazi kubwa ambayo Mungu amewatumia kufanya, na ninamshukuru Mungu kwa namna ambayo wamesimama katika nafasi yao kuona kile ambacho Mungu amekusudia kinatimia. Nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya dada yangu Tuse ambaye amekuwa moderator kwenye TikTok yetu. Mungu mbinguni akubariki sana dada yangu kwa sadaka yako hiyo ya muda na ambavyo Mungu amekutumia. Lakini mshukuru Mungu kwa ajili ya wenzangu wa TEHAMA ofisini ambao wameendelea kutumika kwa ajili ya channel nyingine zote kwa ambacho Mungu amekusudia kinafika. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tumepokea sadaka yenu hiyo kwa moyo wa unyenyekevu. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo ameendelea kuzungumza na sisi na ule ujumbe ambao ameendelea kuachilia kwetu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yake, kwa namna ambavyo ameendelea kutuhudumia, na tumemwona Mungu akituhudumia sana na kutupa hatua nyingine. Kwa hiyo tunatamani kuendelea kujifunza. Kesho tulikubaliana tutapata muda mrefu wa kuomba ikiwa ni siku yetu ya mwisho, na tunatamani kupata nafasi ya kutosha ya kuomba, na tumeendelea kuweka ajenda za maombi za kutosha. Mshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Florence. Mungu akubariki, nimekuona ukiwa pamoja nasi. Tunamshukuru Mungu sana wale ambao tumeweza kupata nafasi ya kujoin. Mungu wa mbinguni awabariki kwa sadaka yenu hiyo. Tumepokea kwa moyo wa unyenyekevu sana. Mungu awabariki kutoka Korogwe. Mungu awabariki. Yes, Mungu awabariki sana. Tunaanza na tunamwamini Mungu kwamba kuna mahali anatupeleka na kuna hatua anazotupitisha, na tunahitaji kujifunza, tunahitaji kumsikia yeye, tunahitaji neema yake tena iwe juu yetu. Hebu endelea kujiombea kwa dakika chache. Omba roho ya maarifa, omba roho ya akili iliyo njema, omba roho ya utulivu, omba roho ya neema iwe juu yako na iwe juu yetu, ikusaidie na inisaidie kwenda hatua nyingine. So hebu tumia hizo dakika chache kupata nafasi ya kuendelea kujiombea na kumuita Mungu. Yeye anatusikia, yeye anatuelewa, yeye anatupa hatua mpya, anatupa nafasi mpya, anatupa viwango vipya, na wala neema yake haijawahi kukoma kwetu.
Na tunamhitaji yeye na nguvu zake, tunamhitaji yeye na Roho wake, tunamhitaji yeye na neema yake. Tunamhitaji kuliko kawaida, tunamhitaji kuliko mazoea, tunamhitaji mno mno mno. Kwa nakuomba, hebu endelea kuitia nguvu zake kwako. Nani anaweza kumjua Yesu asiposaidiwa na Roho wake? Roho wake ndiye anayetusaidia kumjua zaidi ya fahamu zetu, na tunahitaji kuijua kweli ili kweli ituweke huru. Kwa hiyo hebu tumia dakika hizi kuendelea kumuita Kristo, mwite Roho wake awe juu yako. Maandiko yanasema malaika akamwambia Mariam, nguvu zake aliye juu zitakufunika na ili utakachozaa kiitwe kitakatifu. Kuna vitu haviwezi kuzaliwa kwenye maisha yetu. Kuna hatua hatuwezi kwenda kama nguvu zake aliye juu hazitatufunika. Kwa hiyo hebu pata nafasi ya kuendelea kuomba kwa dakika chache. Endelea tu kumuita Mungu kwa namna ile anayokupa. Endelea kumuita kwa nguvu ile anayokupa. Mwambie ambavyo unamhitaji, mwambie ambavyo unatamani neema yake isikome kwako. Mwambie namna ambavyo unatamani uso wake uwe kwako. Mwambie namna ambavyo unatamani roho wake akuatamie na kukufunika. Mwambie ambavyo unatamani uso wake usiondoke kwako. Alimwambia Musa, uso wangu utakwenda nawe na kukupa raha, maana nalijua jina lako. God knows our names. Mungu anayajua majina yetu, anajua uhitaji wetu, anajua kiu yetu. Yeye anatujua kuliko mwanadamu yoyote, anatujua kuliko mtu yoyote anavyokujua. Anawaza kwa ajili yako kwa kiwango cha mbingu. Kwa hiyo hebu pata nafasi ya kuendelea kuomba, mtu wa Mungu. Hebu pata nafasi ya kuendelea kuomba, hebu pata nafasi ya kuendelea kujiombea kwa dakika hizi chache. Pata nafasi ya kuendelea kumuita Kristo. Mwambie unavyotamani akusaidie, akupelekee msaada kutoka patakatifu pake na kukutegemeza kutoka Sayuni. Mwambie ambavyo unatamani mkono wake uwe juu yako na nguvu zake ziwe juu yako. Akusaidie kwa kiwango cha mbingu, akuwezeshe kwa kiwango cha mbingu. Just pray, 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 pray. Fungua sauti yako, mtu wa Mungu. Namna hii haiwezi kutoka, Yesu alisema, isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kuna vitu havitabadilika kama sitabadilisha kuomba kwangu. Kuna vitu havitabadilika kama sitabadilisha namna ninavyomwaza Mungu na kumtafuta. Kwa natamani sana neema ya Kristo iwe juu yako ikusaidie. Tumia dakika chache. Baba, tunakushukuru. Neema yako ni kuu sana kwetu. Uaminifu wako ni wa vizazi vyote. Hujawahi kunyamaza tunapokuita, tunapotafuta uso wako, mara zote umekuwa mwaminifu kwetu. Nasi tunakutukuza mno, tunakuinua sana. Wewe uliye na majibu ya maswali tulio nayo, wewe uliye njia ya kutoka mahali tulipo, uliye kiwango chetu, uliye hatua zetu, uliye nguvu zetu, tunakushukuru mno mno mno, maana hapana Mungu mwingine kama wewe. Asante kwa kila wazo jema litokalo kwako. Asante kwa kila hatua njema itokayo kwako. Asante kwa kila neema ulioruhusu iwe juu yetu. Ninaomba tena usinyamaze tunapokuita na tunapotafuta uso wako, maana ni wewe tunayekuhitaji. Ni wewe tuliye na njaa nawe, ni wewe tuliye na kiu nawe. Tunakutamani na nguvu zako, maana maandiko yanasema tukutake na nguvu zako. Nasi tunakutamani sana na nguvu zako. Tunaitamani ile neema yako itufunike na kutuatamia. Karibu tena Roho Mtakatifu utusaidie. Karibu tena Roho Mtakatifu utupe hatua nyingine. Karibu tena Roho Mtakatifu utupe kiwango kingine. Usinyamaze tunapokuita, usinyamaze tunapokuita. Sikia maombi, dua na sala zetu tunazokutolea, ili utujalie kwa kadri ya haja ya mioyo yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na heshima, adhama na utukufu vina wewe Mungu wetu. Amen. Karibu tena darasani siku ya leo, tukiwa tunamshukuru Mungu kwamba ametupa tena nafasi ya kuwa darasani. Nimshukuru Mungu sana kwa ajili yako ambaye umeendelea kumwalika mtu mwingine. Bado tunaendelea kujifunza unafanyaje kunapokuwa na teso la kujirudia rudia kwenye lango la familia. Unafanyaje kunapokuwa na teso la kujirudia rudia kwenye lango la familia. Na mstari ambao Mungu ametupa ni ule ambao upo kwenye kitabu cha Zaburi ya 71 mstari wa 20. Zaburi ya 71 mstari wa 20. Anasema, wewe uliyetuonyesha mateso mengi mabaya utatuhuisha tena. Wewe uliyetuonyesha mateso mengi mabaya utatuhuisha tena. Wewe uliyetuonyesha mateso mengi mabaya utatuhuisha tena.
Asante kwa namna ambavyo Mungu ameendelea kuzungumza nasi na tunamshukuru yeye kwa sababu kuna kitu ambacho amekuwa akilenga kwenye maisha yetu. Na ninamshukuru Mungu sana kwa wale ambao wamekuwa darasani kuanzia siku ya kwanza. Kama leo ndio siku yako ya kwanza unashiriki, basi unaweza kurudi kwenye YouTube channel yetu na ukapata nafasi ya kurudi kujifunza tena. Unaweza tukaandika Uzao TV na watakupeleka kabisa kwenye channel yetu, na masomo haya yapo tangu mwanzoni. Tumepata nafasi ya kujifunza vitu vingi kwa wakati mmoja, na mimi naomba Mungu akupe neema ya kurudi kujifunza tena. Lengo la somo hili ni kusaidia akili yangu na akili yako kupata akili na ufahamu wa namna ya kutoka kwenye changamoto na vita ambazo tumekuwa nazo kwa muda mrefu. Lengo la pili ni kujua kwa nini adui anapambana na wewe, ni nini anachotafuta. Na ninamshukuru Mungu kwamba kufunza na kujifunza. Lazima tufahamu kwamba kuna wakati adui anapambana na sisi, ili nimelirudia mara nyingi sana, kwa vile tutakavyokuwa kesho, sio kwa vile tulivyo leo. Kuna wakati adui anapambana na wewe kwa vile utakavyokuwa kesho, sio kwa vile ulivyo leo. Kwa kuna vita adui ananyanyua kwa sababu ya ile hatima kubwa ulionayo, kile kitu cha Mungu kikubwa ambacho amekubebesha. Kwa kuna wakati adui ananyanyua vita kwa sababu hiyo. Kuna wakati mtoto wako ana vita kwa sababu ya kile ambacho Mungu amembebesha ndani yake. Na ni muhimu sana ukajua na ukaelewa kwamba ukubwa wa ulichobeba ndio ukubwa wa vita yako, na unamhitaji Mungu sana ili akuvushe na anivushe kwenda hatua nyingine. Unaweza usiwe unaeleweka na mtu yoyote, unaweza kwa sababu tu ya kile ulichobeba. Wakati mwingine kuna vitu ukibeba, sio kila mtu atakuelewa, sio kila mtu atakuwa upande wako. Kwa unahitaji neema ya Kristo sana kujua namna moja ya kulinda ambacho ulichobeba, lakini namna ya kuvuka na ulichobeba. Ni muhimu kujua kwamba adui hapambani na wewe, anapambana na ulichobeba. Kuzimu haipambani na wewe, inapambana na ulichobeba. Kwa ni muhimu sana kujiwekea ajenda za kujiombea mwenyewe, ajenda za kujitunza, ajenda za kuishi kwenye kusudi la Mungu, ili kile ulichobeba ukione kikipita na kikiwasaidia wengine na kikusaidia pia wewe. Kwa tumezungumza na tukasema pia tunahitaji sana Mungu atupe maarifa ya kutosha, kwa sababu kiwango cha maarifa tulionayo ndio kiwango cha uhuru tulionao. Kuna wakati adui anatuonea kwa sababu ya kiwango cha maarifa tulicho nacho. Maandiko yanasema vizuri, mtaijua kweli nayo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo kiwango cha maarifa ulicho nacho ndio kiwango cha uhuru ulio nao. Kwa unahitaji kujua namna hiyo kwamba wakati mwingine unahitaji kuwekeza sana pia kwenye maarifa. Jana nilisema vitu viwili vya msingi ambavyo unahitaji, unahitaji nguvu na unahitaji maarifa. Unahitaji nguvu na unahitaji maarifa. Ongeza bidii yako sana kwenye kuongeza maarifa. Na moja ya vita ambayo kanisa la siku za mwisho linapitia ni vita ya kunyimwa kupokea au kuwa na maarifa. Vita ya kunyimwa au kupokea maarifa ni vita ambayo kanisa la siku za mwisho linapitia. Kwa hiyo unahitaji maarifa ya kutosha kwa gharama yoyote. Omba, funga, jipe muda wa kusoma vitabu, jipe muda wa kumsikia Mungu akizungumza na wewe, jipe muda wa kumtafuta Mungu kwa namna yoyote. You need, unamhitaji Mungu, namhitaji Mungu na inahitaji kumjua Mungu. Wakujue Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Ndio lilikuwa ombi la Yesu lenye nguvu ambalo aliombea kanisa lake, na uzima wa milele ndio huu, wakujue, wakujue, wakujue Yesu Kristo uliyemtuma, wakujue Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Lakini pia kwenye kitabu cha Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Kwa kuna kiwango cha mahusiano yetu na Mungu ambacho ndio kinaleta matokeo kwenye maisha yetu. Huwezi kumjua Mungu kama hauna maarifa na Mungu. Lakini unahitaji kuwa na maarifa na unahitaji kuwa na nguvu za Mungu. Mambo mawili ya msingi, maarifa inatafutwa, haiombwi. Kwa hiyo lazima uwe na bidii ya kuitafuta maarifa, uwe na bidii ya kumjua Mungu binafsi. Hakuna namna unaweza kumjua Mungu kwa ujumla, unahitaji kumjua binafsi, unahitaji kuwa na ushirika naye binafsi. This is very important, na weka malengo yako, kwa sababu kuna wakati ambao hicho ulichobeba kinaweza kisikubalike na yoyote, kinaweza kisieleweke na yoyote, na unahitaji nguvu za Mungu za kukusaidia kuendelea kutembea. Kwa Mungu wa mbinguni akubariki. Na tuzungumza haya mambo ya msingi. Tukasema ni kwa sababu Adui anapambana na kile ulichobeba, anapambana na ile familia ilichobeba. Lakini pia jambo la msingi pia tusema, ili uwe na jamii yenye nguvu unahitaji familia yenye nguvu. Ili uwe na jamii yenye nguvu unahitaji familia yenye nguvu, na ili uwe na taifa lenye nguvu unahitaji jamii yenye nguvu. Kwa hiyo uwe na uhakika kwamba vita unayokutana nayo kuna kitu ambacho adui analenga. Adui akiwa amevuruga jamii, akiweza kuivuruga jamii amevuruga taifa, amevuruga kanisa. Hatuna kanisa ambalo halianzii kwenye familia, na kama kanisa halianzii kwenye familia haliwezi kuwa na matokeo yale makubwa ambayo tunayategemea na tunatamani kuyaona. Kwa natamani sana haya yaendelee kuwa kwenye akili yako kwa kurudia rudia, ili unapoomba, moja ya ombi pia unalohitaji kuomba lenye nguvu ni kumwomba Mungu akupe maarifa ya kutosha. Na tulizungumza watu ambao adui anawashambulia kwenye familia. Tukasema wa kwanza ni wale ambao wana hatima kubwa, wale ambao Mungu amewabebesha neema kubwa au hatima kubwa kwenye familia. Ndio kundi la kwanza ambalo adui anapambana nalo, na nilielezea sana, sitarudi tena kule kwa sababu ya muda wetu. Watu wenye hatima kubwa adui anawashambulia kwa sababu ya walichobeba. Nilikupa mfano wa Daudi na Sauli, kwa sababu wakati mwingine hakujua alichobeba kina nguvu namna gani, kwa kuna vita alikutana nayo. Lakini kundi la pili nikasema ni wale ambao ni wazaliwa wa kwanza, firstborn, kwa namna yoyote, kwa namna yoyote. Nilifundisha sana hili jambo, wazaliwa wa kwanza wa haki na wazaliwa wa kwanza wa cheo, wale ambao tumeanza vitu kwenye familia zetu. Mungu ametubebesha mzigo kwa ajili ya familia zetu, na tuna kitu Mungu amepitisha kwetu kwa ajili ya familia. Uwe na uhakika kuna vita ambayo adui angenyanyua juu yako na kukupitisha kwenye maumivu na mateso ili kile ulichobeba kisiendelee. Kwa hiyo unahitaji sana kujifunza kujiombea. Kama ukusikiza somo la mzaliwa wa kwanza, unahitaji kurudi tena na kusikiliza tena na tena na tena na tena. Kuna vitu ambavyo Mungu anahitaji kukufundisha ili vikusaidie kuvuka. Kama wewe ndio breadwinner kwenye familia yako, Mungu amekupa neema, mikono yako imebeba wengine, mikono yako imevusha wengine. Mungu amekupa neema, wewe ndio mzaliwa wa kwanza kwenye familia, kwa maana ya mzaliwa wa kwanza wa cheo au mzaliwa wa kwanza wa haki. Kuna namna ambavyo lazima ujue kuzimu itakuwa inapambana, kuzimu itakuwa inapigana ili ulichobeba kisiende, kisisaidie wengine, kisivushe wengine. Anasema kesho utapata nafasi ya kutosha kabisa ya kuomba na kuweka mikakati na Mungu wetu. Na nisema sana tunahitaji kikao, upate nafasi ya kufanya discussion na Mungu wako, mzungumze wewe mwenyewe, upate nafasi ya kumwambia. Daudi alikuwa anapata nafasi ya kuzungumza na Mungu wake na kumweleza anavyosikia kule ndani. Mungu anatujua vizuri kuliko tunavyojijua wenyewe. Kwa hiyo kuna wakati unahitaji kumwambia namna unavyojisikia. Usiigize, nenda ulivyo kwa Mungu, mwambie unavyosikia huku ndani. Kwa hili ndio kundi la pili ambalo tulizungumza, wazaliwa wa kwanza, wale ambao wamebeba neema ya Kristo ndani yao. Na tulizungumza mambo mengi sana, kwa nini wazaliwa wa kwanza wanapitia kwenye hiyo vita. Tukasema ni kwa sababu ndani ya mzaliwa wa kwanza kuna identity, kuna utambulisho, utambulisho wa familia, utambulisho wa ukoo umefungwa ndani ya mzaliwa wa kwanza. Kwa adui picho akiwa na huo utambulisho wa familia. Lakini tulisema mzaliwa wa kwanza ndani yake kuna kutengeneza viwango, kuna kuweka viwango vya kivizazi vinafungwa ndani ya mzaliwa wa kwanza, viwango standard. Kwa hiyo adui akimshambulia manake anavuruga viwango mnavyotakiwa kupita, kwa sababu yeye ni lango, kile kinachopita kwake hakimgusi tu yeye, kinawagusa watu wengi. Kwa natamani sana angalau ukumbuke hayo, na niliyasema sana na natamani sana upate nafasi ya kurudi tena kuyasikiliza. Lakini tulisema baraka ya vizazi imefungwa pia ndani ya mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo unapaswa kuiona na kuiomba kwa Mungu baraka ya vizazi, kwa sababu wazaliwa wote wa kwanza huwa wanapewa double portion. Mungu anawapa baraka mara mbili, baraka maradufu kwa ajili yao wenyewe, lakini pia kwa ajili ya wale ambao wanawategemea au wako nyuma yao, baraka maradufu. Kwa hiyo unahitaji pia kujua namna ya kuomba ili kile ambacho kimepita kwa mzaliwa wa kwanza kipite pia kwako. Na adui akimvuruga yeye, akipitisha mauti, uwe na uhakika inaweza ikagusa pia ninyi. Nilizungumza juu ya Kaini, mauti iliyopita kwake ilimgusa na Lamek. Nilizungumza juu ya Esau, mauti iliyopita kwake iliwagusa na wakina Manase. Na ndio nilikupa ile assignment ya kuangalia kwenye ukoo wenu wazaliwa wa kwanza wamevuka kiwango gani, wamekuwa na vita ya namna gani, wamekuwa na vurugu za namna gani. Kwa hiyo nitamani sana haya uyafanye ili uone kule ambako Mungu anakupeleka. Na tulikupa assignment ya kufanya Na naamini wengi wameifanya, na nimeona wengi wakiwa wameniandikia kwenye inbox ya kwangu kunipa feedback ya kile ambacho wamefanya kama assignment. Assignment iliyokuwa inasema angalia mzaliwa wenu wa kwanza au angalia wazaliwa wa kwanza kwenye familia yenu. Je, mahusiano yao na Mungu yapoje? Kwa sababu ili mzaliwa wa kwanza afanikiwe na awe sababu ya kufanikiwa kwenu, lazima mahusiano yake na Mungu yawe sawa. Lazima mahusiano yake na Mungu yawe bora. Lazima mahusiano yake na Mungu yawe ya kiwango kile ambacho Mungu anakusudia ili apitishe. Kwa hiyo kitu cha ibada kwa mzaliwa wa kwanza ni kitu cha muhimu sana, na nilisema adui akitaka kumshambulia mzaliwa wa kwanza atashambulia kitu cha ibada kwake. Ataanza kukosa kiu ya ibada, ataanza kudrop kwenye mambo ya ibada, ataanza kuchukia ibada, ataanza kuchukia ushirika na Mungu. Ukiona mzaliwa wa kwanza anaanza kupitia hiyo season kwamba sio mtu wa ibada tena, sio mtu anayempenda Mungu tena, sio mtu anayemtafuta Mungu tena, maanake kuna kitu ambacho adui anamaki, analenga kuvuruga. Kuna kitu ambacho lazima kipite. Jue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Kwa hiyo uwe na uhakika ya kwamba kuna vitu ambavyo adui akivivuruga, hasa ibada kwa mzaliwa wa kwanza, anavuruga hiyo njia yote ya familia. Kwa hiyo nitamani sana uangalie hicho kitu, na hiyo tulikupa ile nafasi. Lakini pia tulisema uangalie mstari uliochorwa ambao wazaliwa wa kwanza hawavuki kiwepesi. Wazaliwa wa kwanza hawavuki kiwepesi, mstari uliochorwa. Lakini pia nilisema angalia nini kinawafanya wanabadilisha uelekeo njiani. Wanaanza vizuri ila wanapotea njiani. Kwa hiyo unahitaji pia kuangalia hicho kitu. Nimezungumza, sitarudi tena kule, lakini nilisema mambo machache ya kufanya. Jifunze kufunga agano la uhai na Mungu kwa ajili ya lango lenu la uzao. Kila msimu mpya unapoanza, jifunze kufunga agano la uhai na Mungu kwa lango lenu la uzao, ili apitishe kile ambacho Mungu anakusudia kilichobeba uhai kije kwenu na kiwasaidie kuvuka na kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo jifunze, it's a process, ni kitu cha mara kwa mara, sio kitu cha mara moja. Maandiko yanasema nikusanyie wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Kwa hiyo sio kitu cha mara moja, ni kitu cha mara kwa mara. Lakini pia nilisema jifunze kumdhabihu mzaliwa wenu wa kwanza kwa Mungu kila mwanzo wa msimu. Jifunze kumdhabihu mzaliwa wenu wa kwanza kwa Mungu kila mwanzo wa msimu, ili apitishe kile ambacho Mungu anataka, awe na agano la kimungu ndani yake. Nilikuonyesha ile maandiko inayosema agano lako uliloagana na mauti litabatilishwa. Kwa lazima awe na kitu cha Mungu ndani ambacho anabeba kila msimu unapoanza, kipite kwake na kiguse maisha yenu. Haya ni mambo ambayo tulizungumza kwenye swala la mzaliwa wa kwanza, na tukaenda eneo la pili, tukasema eneo la tatu, watu ambao kuzimu inawaataki. Na jana tulianza kuzungumza tukasema ni watu wenye ndoto kubwa na maono makubwa, watu wenye ndoto kubwa kwenye familia na maono makubwa. Tukasema hawa wana vita kwa sababu ya walichobeba. Nilikuonyesha juu ya Yefta na nilikuonyesha juu ya Nehemia, wote walikuwa na ndoto kubwa na maono makubwa. Na nikasema ni kwa sababu hawa ni watu ambao wanatamani kuvuka mipaka ya familia, mipaka ya kimazingira na mipaka ya historia za familia, za ukoo, za kabila. Ni watu ambao hawataki kuishi kwenye ile mipaka, hawataki kuishi kwenye ile mistari ambayo wameikuta imechorwa. Kwa hiyo wanatamani kuivuka na kwenda kwenye kiwango kingine. Watu ambao hawataki kuishi kwenye mpaka ya familia, wanataka kuvunja ile mipaka ya familia, wanataka kujenga kuta za familia ambazo zimeanguka. Wanataka Mungu awatumie kupitisha kile ambacho yeye amekusudia kipite kije kwenye familia. Ni watu ambao nilisema jana hawariziki na hali ya kiroho na kimwili iliyopo kwenye familia. Hawariziki. Wakati wengine wanaweza wakaielezea kawaida, wao wanaielezeaga kwa machozi, kwa maumivu, kwa majuto, wakihitaji msaada wa Mungu. Wanaweza wasio na nguvu kubwa ya elimu, wanaweza wasio na nguvu kubwa ya fedha, lakini mazingira wanayopambana nayo wanatamani kuona kuvuka na kwenda. Ni watu ambao wana mzigo wa kutosha juu ya familia, ni watu ambao wana mzigo wa kutosha juu ya ukoo. Ni watu ambao kila anapozungumza anazungumza mabadiliko, kila anapozungumza hoja yake, ajenda yake, maombi yake ni mabadiliko. Na ni watu ambao wanachukulia hali zilizopo za kiroho na kimwili kwa uzito. Ni watu ambao wanachukulia hali zilizopo za kiroho na kimwili kwa uzito. Wakati wengine wanaona kama ni hali ya kawaida, ni hali ya mazoea, ni hali ya kawaida. Wao huwa hawaoni kwa namna hiyo, wanazibeba kwa uzito kuliko unavyoweza kueleza. Nilizungumza juu ya Nehemia wakati Hanani ndugu yake anamweleza juu ya kuta za Yerusalemu kuanguka na watu wa Yerusalemu kuwa katika hali ya dhiki, hali ya maumivu, hali ya uchungu.
Hanani alikuwa anaeleza na walimtembelea, kwa alikuwa anaeleza kama tu story iliyotokea, mazingira ambayo yapo na tumerizika, there is no anything we can do, hatuna chochote tunachoweza kufanya. Lakini Nehemia anasema niliposikia habari hiyo nikalia. Anasema nikalia, nikaomboleza. Kitabu cha Nehemia mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nehemia mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema hata ikawa, mstari wa 4 anasema hata ikawa niliposikia maneno hayo nikaketi. Cha kwanza nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Nikaketi, nikalia. Aliposikia hiyo taarifa, kuna watu ambao wakati mwingine hawana tamu ya kwenda nyumbani, kwa sababu wakienda mahali walipozaliwa, wakiona yale mazingira, kuna maumivu yanakuja huko ndani, kuna uchungu unakuja ndani. Sasa kwa Nehemia ilikuwa hivyo, kwa sababu anaelezwa juu ya Yerusalemu, hali ya kiroho iliyopo Yerusalemu na namna ambavyo hali ya maisha imebadilika, maumivu walionayo. Na maandiko anasema akaumia, akafunga, akalia, akaomboleza. Sio kila mtu ana maumivu ulionayo, sio kila mtu ana mzigo ulionao, sio kila mtu anatamani unachotamani. Nataka nizungumze na wewe mtu wa Mungu, sio kafikiri kila mtu anaona unavyoona, kila mtu anaelewa unavyoelewa. Na ndio maana watu hawa ambao wamebeba huu mzigo, wakati mwingine huwa wanajiuliza, mbona hawanielewi? Mbona hawa hawako upande wangu? Mbona hawa hawaoni haya maumivu? Ni watu ambao kwa sababu ya mzigo walionao inawalazimu kufanya vitu wao wenyewe kwa gharama kubwa, kwa sababu kwa mzigo ulionao hakuna mtu aliyeubeba. Kwa hiyo wakati mwingine hata unayemwambia akusupport, akuelewe, hawezi kukuelewa. Wewe unafikiri kujenga na kubadilisha mazingira ya nyumbani, lakini ukitaka ndugu yako akusimamie, hiyo fedha ataitumia kufanya kitu kingine. Kwa nazungumza na watu ambao wakati mwingine chochote unachotaka kufanya kwa maendeleo kwenye nyumba yenu au kwenye familia yenu, lazima uende wewe mwenyewe ukisimamia. Yaani usipokifanya wewe kwa kukisimamia, ilimlazimu Nehemia atoke kazini kwa mfalme, aombe siku za kutosha, aende kwenye nchi yao akasimamie ile ndoto aliyokuwa anafanya. Alikuwa anaweza tu kuomba msaada wa mfalme na mfalme akampa msaada na akatuma ndugu zake wakajenga, lakini alikuwa na uhakika hakuna mtu atakayejenga, ni mimi nahitajika kujenga, ni mimi nahitajika kufanya mabadiliko, kwa sababu yeye ndio aliyebeba huo mzigo na yeye ndio aliyebeba hiyo kiu ya mabadiliko ndani yake. Sasa uwe na uhakika, kwa sababu wewe ndio umebeba huo mzigo, kuzimu inapambana na wewe, kwa sababu ni kama unataka kuvunja mstari uliowekwa, ni kama unataka kuvunja mipaka iliyowekwa, ni kama unataka kuvunja kanuni iliyowekwa, ni kama unawapeleka watu hatua ambayo kuzimu isingetaka waende. Kwa hiyo kuna wakati hao watu wamekuwa na vita kubwa ambayo wakati mwingine hawajui inatokea wapi. Vita kazini, vita nyumbani, vita kwenye ndoa, vita kila mahali, kwa sababu adui anajua ulichobeba ni nini, anaona ulichobeba ni nini. So nilisema hawa watu wanahitaji kuombewa, wanahitaji kuomba, na ni kwa sababu pia ni wakati ambao watu ambao wakati mwingine hawaeleweki kiwepesi. Nikasema ni watu ambao mwaka kwa mwaka wanawaza kufanya kitu. Wewe wakati wenzako wanawaza mwaka unaanzaje, tuanze project za kwetu, wewe unawaza project za familia. Kwa hiyo unatumia muda mwingi kuiwaza familia, unatumia muda mwingi kuwaza namna ya Mungu kukusaidia kuvuka wewe na kuivusha familia. And you know gharama unayopitia. Unajua wengine wameumizwa. Nazungumza na watu ambao wametamani kufanya vitu. Nilikuwa nazungumza na dada mmoja ambaye ametuma fedha mara kama 4 nyumbani, baba yake amsaidia kusimamia nyumba, na baba ametumia zile fedha na ameenda nyumbani, baba anamdanganya kama mtoto kwamba okay, nimeanza kujenga, na anapiga picha nyumba ya jirani anamtumia. Na dada amesafiri kutoka Dar es Salaam ameenda kijijini, anakuta hakuna chochote kimefanyika, chochote kimefanyika. Na amerudi Dar es Salaam anasema najisikia vibaya, hivi kikitokea cha kutokea, baba yangu hayupo leo, ninaenda kuficha wapi uso wangu, ninaenda kuishi wapi? Kwa hiyo ameumia, hataki kusikia nyumbani. Yaani ukizungumza naye anakuonyesha namna ambavyo hiyo vita imekuwa ngumu kwake. Anakuambia sasa mwalimu, mimi najigawaje? Nina kazi, nimeajiriwa, naombaje likizo ili nikasimamie nyumba kijijini? Kwa nini wasingenihurumia tu? Mimi natafuta fedha, lakini pia nikasimamie matumizi yake. Kwa nini wasingenihurumia? Ni ukweli kwamba hiyo vita ni ipo hivyo. Wewe ndio una mzigo, wewe ndio umebeba hiyo neema. Usipojua namna ya kusimama na Mungu akakuinulia watu wa kukupa mkono wa shirika, wakina Tobia na Sanbalati watakuvunja moyo, watakuvuruga, watakuondoa kwenye kusudi la Mungu na utapoteza uelekeo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua namna ya kujiombea. Natamani sana kesho utapata nafasi ya kukuombea wewe ambaye kwa kweli umebeba huo mzigo na una feel huko ndani, Mungu amenipa nafasi ya kubeba huo mzigo ili wengi wavuke. Just pray, jiombee, jitolee sadaka, mwambie Mungu, omba juu ya afya yako. Wengine wamekutana na vita ya magonjwa kila wanapofikiri mpango mpya, Kila unapofikiri ndoto mpya, kila unapofikiri malengo mapya, wamekutana na vita ya magonjwa ambayo imewaweka chini. Na unaweza usielewe tu, kwa sababu adui anajua silaha anaweza kutumia pia wakati mwingine ni magonjwa, kwa sababu anajua vitu viwili. Kwa mfano, akitumia ugonjwa ana uwezo wa kula nguvu yako, ana uwezo wa kula muda wako, na ana uwezo wa kunyamazisha project yoyote. Umewahi kufikiri Biblia inatuambia kuna mtu aliyekuwa mgonjwa miaka 12, mama aliyekuwa anatoka na damu miaka 12, alafu amepona, ameuza kila kitu alichonacho, kila kitu. Biblia inasema amegharamiwa vitu vyote alivyonavyo na vikumfaa. Okay, nao amepona, anaenda kuanzia wapi? Anaenda kuanzia wapi? Lakini kuna mtu amewahi kuugua miaka 38, Biblia inatuambia miaka 38 akiwa mahali pamoja, alafu amepona miaka 38, anaenda kuanzia wapi? Nini anachoenda kufanya? Kwa hiyo the last weapon ambayo kuzimu inayo kwa watu waliobeba vitu vikubwa, it's a disease. Na ndio maana unapoanza mwanzo wa mwaka, unapoanza msimu mpya, jifunze kuachilia sadaka ya amani na kujiepushwa na mabaya. Watu wengi hawaijui sana hiyo sadaka, lakini nilipojifunza juu ya hiyo sadaka nilijua okay, kuna kitu nahitaji kufanya. Sadaka ya amani na kuepushwa na mabaya. Nitakuja kufundisha wakati mwingine. Lakini unahitaji Mungu akuepushe na mabaya ambayo yatakula muda wako, yatakula nguvu zako, yatakula hatua zako, yatakuweka tu chini. It's a last weapon, ni weapon ambayo shetani anaitumia sana kwa watu waliobeba vitu vikubwa vya Mungu, waliobeba neema kubwa ya Mungu. The last weapon ni disease na kifo, magonjwa na kifo, kwa sababu ugonjwa unakuweka chini, hauna maamuzi yako tena, hauna hiari yako tena, hauna bidii yako tena, unakula muda wako, unakula nguvu yako, sometimes unakula imani yako na unavuruga ile kazi nzuri uliyobeba. So natamani sana ujifunze hicho kitu. Na jana nikasema ni watu ambao pia wamewekewa mipaka, ni watu ambao tunaona wanaweza wakaanza na wakakutana vita, wengine wakachanganikiwa. Na nimeona message za watu wengi sana wakinitumia, mwalimu, mimi na maumivu makali ya kichwa, nawaza kuliko maelezo, kwa nimekuwa na maumivu makali ya kichwa. Mwingine anasema kuna wakati nimeota sio mara moja wala mara mbili, nachanganyikiwa naokota makopo. Mwingine anasema nimeota niko uchi. Mwingine anasema nimeota nimeng'atwa na nyoka. And a lot of dreams, ndoto ambazo zinajenga hofu, zinajenga mashaka, zinaondoa ule ujasiri wa kile kitu cha Mungu kwako. Ni kwa sababu adui anajua it's a new season to you, ni msimu mpya kwako. Na anachokifanya ni kukujengea hofu, ni kukujengea mashaka, ni kukuondolea imani yako kwa Mungu. Kwa unahitaji kujiombea, unahitaji kujiombea, unahitaji kujiombea, unahitaji kujiombea. Nazungumza na mtu mmoja hapa ambaye ananielewa tu vizuri. Mwingine aliniambia, mwalimu, nimeota nimeng'atwa na nyoka, na anasema nilipoamka asubuhi nikakuta ile alama kabisa ya nyoka, ya meno ya nyoka. Na anasema since that day vitu vingi viliharibika, vitu vingi vimepotea, maisha yangu yamebadilika. It's a battle, ni issue za rohoni. Lazima ufahamu shetani hakushambulii kwa vile ulivyo, anakushambulia kwa vile utakavyokuwa. Shetani hapambani na wewe kwa vile ulivyo, anapambana na wewe kwa vile utakavyokuwa. So you need to understand this. Unahitaji kuelewa hii kanuni. Unahitaji kujua namna ya kusimama. Unahitaji kujua namna ya kumtafuta Mungu. Unahitaji kujua namna ya kujiombea. Usiishie tu kusema jamani mimi nateseka. No, do something, fanya kitu. Mwanadamu, simama kwa miguu yako mwenyewe. Inua hatua zako, muonyeshe shetani kwamba unaelewa ulichobeba na unahitaji kusimama kwenye zamu yako. Unahitaji kusimama kwenye nafasi yako. Don't let devil to pull you down. Usiache kuzimu ikuweke chini. Usiache kuzimu ikunyamazishe. Usiache kuzimu itulize ulichobeba. Nyanyuka, jitie nguvu katika Bwana. Onyesha kuzimu kwa ulichobeba, na Mungu naye ni mkuu sana. Kuna wakati wa kuonyesha ule ujasiri ulionao, ile neema iliyopo juu yako. Show, onyesha, onyesha. Kwa kusema ni watu ambao tutaambiwa wengine wamesoma na amechanganyikiwa njiani, mwingine ameanza biashara amechanganyikiwa, mwingine yani ghafla amepoteza uelekeo. Ni watu ambao wanapoteza focus haraka, wanakutana na vita ambayo inawaondoa kwenye malengo yao na mpango waliokuwa nao. Lakini ni watu ambao wanabeba pia uchungu na maumivu, wanakutana na vita ambazo zinawafanya wawe na uchungu mwingi na maumivu. Kesho tutapata nafasi ya kuomba. This is very important, na tutapata nafasi ya kuomba. Lakini ni watu ambao huwa wakikutana na vita ya muda mrefu huwa wanatelekeza project walizonazo. Vita ya muda mrefu, anaweza akaanza project vizuri na vita ikanyanyuka, akaitelekeza, asirudie tena kwa sababu ya vita. Ni watu ambao they are good in planning, ni watu wazuri wa kupanga. Ukikutana nao kila mwaka ana notebook, anaandika mipango alionayo, anaweka malengo, kila mwaka ana malengo. Lakini vita anayokutana nayo Inamsababisha hata hiyo notebook ya mipango hataki kukutana nayo. Akiitupa, ameitupa, ameondoka. Sababu kila akipanga kuna vita inanyanyuka, kila akipanga kuna vita inanyanyuka. Ezekia aliwahi kumtumia Isaya ujumbe, anamwambia ni wakati wa dhiki, ni wakati wa taabu, ni wakati wa matukano, kwa sababu watoto wa karibu na kuzaliwa, ila nguvu za kuwazaa hazipo. Watoto wapo karibu na kuzaliwa, ila nguvu za kuwazaa hazipo. Kuna wakati kwa sababu ya nguvu ulionayo shetani hakuzuii kupanga. Kuna wakati kwa sababu ya neema iliyopo juu yako shetani hapambani na kupanga, shetani hapambana na mipango isikamilike. Maandiko yanatuambia kinachosubiriwa kikikawia kuja, moyo huugua. Kinachosubiriwa kikikawia kuja, Mithali 13, kinachosubiriwa kikikawia kuja, moyo huugua, lakini haja ya mtu iliyopatikana ni tamu nafsini mwake. Kwa uwe na uhakika, adui akiweza kuchelewesha unachosubiri, adui akiweza kuchelewesha unachopanga, wewe unaugua. Moyo wako unaugua, moyo wako unapata shida, kwa sababu moyo wa mtu umeumbwa kutamani kuona matokeo. Na ndio maana shetani hana shida na bidii yako, hana shida na jitihada yako. Na ndio maana nilikwambia jana pia, nikakwambia usiwahi kuwadharau waliotangulia mbele yetu. Yaani ukaja ukafikiri kwamba wazazi wako, ndugu zako walikuwa hawana bidii. No, kuna vita walikutana nayo. Usije ukafikiri hawakuwa na mipango. They have plans, walikuwa na mipango. Na ndio maana nilikwambia lazima ujifunze kuomba kile Daudi alichoomba. The very important prayer. Lazima umuombee watoto wako. Daudi anajua kilichonisababisha nisijenge nyumba ya Mungu, nisijenge nyumba ya mfalme, ni vita niliyokutana nayo. Mungu anamwambia huwezi kujenga kwa sababu mikono yako imemwaga damu nyingi, umepigana vita nyingi. Na anamuomba Mungu kwa machozi, anasema Mungu nakuomba mwanangu Suleiman asiingie kwenye vita. Na Mungu anamwambia kwa sababu hii ya maombi yako atazaliwa mwana kwako, ataitwa Suleiman, mwana wa kustarehe, hatapigana vita, nitanyamazisha vita pande zote, ili aweze kukamilisha mipango ulionayo. Nataka nikuambie ukweli, kuna watu wametangulia kwenye familia zetu, kuna watu wametangulia kwenye ofisi unayofanya kazi, ambao walikuwa na mipango mizuri, walikuwa na ndoto. Kila ofisi utakayoenda leo, napozungumza na wewe utanielewa, ina mafaili ya mipango. Kuna vikao vingi vilivyokaa, unaenda unakutana na plans, walipanga hichi, walipanga. Umewahi kujiuliza kwa nini hawakutimiza? Kwa nini hawakukamilisha hiyo mipango? Nini kiliwanyamazisha wasikamilishe? Nani anayesema hapa kwamba baba yangu hakuwa anataka kujenga? Who told you? Nani aliyekuambia kwamba baba yako hakutaka kujenga? Nani aliyekuambia hakutaka kuwa na life standard? Nani aliyekuambia? No, kuna vita aliyokutana nayo ambayo hata ukimbana hawezi kukueleza. Mimi kuna wakati babangu alikuwa ananiambia namna ambavyo aliishi Arusha, wakati viwanja vinagawa bure, wakati mambo yani hakuna gharama ya viwanja, sijui unakamata tu eka ngapi. Lakini swali langu lilikuwa kwake, uliweza kukamata eka yoyote? Hapana, hakuweza kukamata. Nini kilitokea? Hata yeye mwenyewe hajui. Anakuja kupata akili muda umeenda. Unaweza ukamlaumu sana kwamba kwa nini hukufanya sasa, kwa nini hukufanya, kwa nini? Lakini kuna vita aliyokutana nayo, vita ya kumiliki na kutawala aliyokutana nayo, ambayo nisipoijua na mimi, vita hiyo hiyo iliyomkwamisha baba itanikwamisha na mimi. Vita ile ile ya kumiliki na kutawala ambayo alikutana nayo, inawezekana yeye hakuwa na maarifa ya kutosha, kwa hata hakujua nini kinamzuia. Yeye alikuwa anaamini tu ni kesho nitafanya, kesho kutwa nitafanya. Lakini kuna vita alikutana nayo ambayo ilimnyamazisha asifanye. Sio kwamba fedha ilikuwa ipiti mikononi mwake, ilikuwa inapita. Kwa nini alishindwa kufanya? Ni kwa sababu kuna vita, kuna vita. Sio kwamba Daudi hakuwa na watu, hakuwa na nguvu. Aliwahi kukusanya sadaka mpaka akalia mwenyewe akasema, mimi nani na Israeli nani, mpaka wametoa namna hii. Kwa nini hakujenga? Vita aliyokutana nayo. Ndio maana aliomba, Mungu nisaidie mwanangu Suleiman, vita niliyokutana nayo asikutane. Na ndio maana huaga nawaambia watu, muombee mzaliwa wenu wa kwanza sana. Muombee, ombea watu wa kwenu, ombea watoto wako, vita uliopitia wewe wasipitie. Weka agano na Mungu wako. Mungu nakuomba, vita ya elimu niliyopitia mimi, nimesoma kwa shida, hakuna mtu aliyekuwa tayari kulipa ada, sijui kulikuwa na changamoto hii, kulikuwa na changamoto ile. Mungu ninakusihi na kuomba, mimi hii vita niliyopitia, vita ya ndoa niliyopitia, vita ya uchumi niliyopitia, vita ya ibada niliyopitia, mwanangu yote asipitie. You need to make covenant with God. Daudi alifunga agano na Mungu, akamwambia Mungu, nihakikishie utakuwa baba wa mwanangu Suleiman, nihakikishie utakuwa mfadhili wake, nihakikishie utamlinda, nihakikishie utamtunza, nihakikishie ufalme hautaondoka. So you need to pray. Unajua bahati mbaya sana Kuna vitu tunatamani kuja kuomba late. No, kuna vitu ambavyo lazima ufunge agano sasa na Mungu mapema. Of course nimezungumza sana juu ya hilo. Kama hujapata nafasi ya kusikiliza hayo masomo, unaweza kurudi tena kwenye YouTube channel yetu ya Uzao TV na ukapata nafasi ya kusikiliza. Lakini nataka sana usije ukadhani na kuomba sana, usije ukadhani kwamba wale waliotangulia hawakuwa na bidii. Nataka usije ukadhani namna hiyo. Sio kweli kwamba hawakuwa na bidii, sio kweli kwamba hawakuwa na jitihada, si kweli kwamba hawakutamani matokeo, hawakutamani mabadiliko, lakini kuna vita walikutana nayo ambayo iliwafanya washindwe kuwa na hayo mabadiliko, washindwe kuona matokeo ya hiyo bidii. Ni vita. You know that battle. Ni vita, wamepambana vita nyingi, na wewe unajua hata wewe kufika hapo kuna vita wazazi wako wamepambana ili ufike. So unahitaji kujifunza kuomba. Kwa hiyo kuna project nyingi ambazo unajua kwamba zilianza, lakini kwa sababu ya vita hawakuweza kuzimaliza. Mtu mmoja alikuwa ananiambia juu ya ujenzi wa nyumba kijijini kwao, nyumba ambayo imejengwa almost miaka mingi sana. Alianza baba akafa, nyumba ikiwa kwenye msingi tu, na wakati anapambana mtoto wa kwanza akaja akaiendeleza kwa sehemu na akawa kichaa, kichaa kabisa, akawa kichaa. Na binti yao mmoja akaja akawa anaifanyia kazi, na wakati tunazungumza naye, naye alikuwa amepata changamoto ya kiafya, ni kama kila kitu kimefika mwisho. Lakini just project ya room tatu tu ndio miungu imepambana namna hiyo. Umewahi kufikiri, ukifikiri kujenga gorofa, project ya room tatu, miungu imepambana, baba hajakamilisha, mtoto wa kiume ameanza kidogo, amekuwa kichaa, binti amekuja kupambana na yeye ni mgonjwa. Sasa fikiri unawaza kuwa na gorofa, vita yake ipoje? Kwa hiyo nataka sana uangalie kwamba adui wakati mwingine apambana na project zilizonazo, anapambana na utimilifu wake. We can have plans, tunaweza kuwa na mipango mizuri sana, lakini vita ambayo tunakutana nazo zikatunyamazisha. Nataka nikwambie ukweli, hakuna mtu ambaye hana mipango. Yaani usije ukamwona mtu yoyote ukamdharau. Lakini nataka nikwambie, na ndio maana Biblia inasema sio wenye mbio wanaoshinda katika michezo, sio wenye mbio wanaoshinda katika michezo, wala sio walio hodari wanaoshinda katika vita, lakini wakati na bahati wapata wote. Nilipokuwa nasoma mstari nilimuuliza Mungu maswali mengi. Unataka kuniambia nini kwamba sio wenye mbio wanaoshinda? Unataka kuniambia nini sio walio hodari? Alafu anasema wakati na bahati wapata wote. Moja ya kitu nilichotaka uone ni kwamba kuna wakati tunaishi kwenye wakati, muda waliopita, na unatugharimu. Tunapambana na vita ambazo ni viporo vya waliopita. Kwa tunatumia muda mwingi kupambana na hizo vita na zinaturudisha nyuma. Okay, labda niende hivi itakusaidia. Niseme jambo moja hapa alafu niseme vitu vichache tu hapa leo. Tutamaliza mapema ili tujiandae kwa ajili ya kesho. Labda niseme hivi. Kuna vitu leo unafanya na unajua ni vitu ambavyo walipaswa wafanye waliotangulia mbele yako, na leo unapambana wewe kuvifanya kwa sababu tu kuna namna ambavyo unatamani kuvuka, lakini ni vita ambayo wamekutana nayo na wao unajua kwamba upambana na project ya kwako peke yako, unapambana na project ambayo wengine walianza na wakakwama njiani. And you know, na unajua kabisa, unajua namna ambavyo hiyo project imekuwepo kwa muda mrefu na namna ambayo unatamani neema ya Kristo ikusaidie. Unatamani ile nguvu ya Mungu ikuvushe, na unatamani kuna vitu ambavyo wewe unajua kabisa how you fight, lakini havijaanzia kwako. Kuna mahali vimeanza, kuna namna umekutana navyo, kuna namna umeenda, kuna namna umefanya. Kwa natamani angalau akili yako na akili yangu ijue kwamba tunamhitaji Mungu kwenye hilo eneo na tunahitaji neema yake itusaidie kuvuka. Sasa niseme mambo mawili tu, alafu leo nitaishia hapo. Kesho tuna maombi. Nitakuomba sana kwa neema ya Kristo upate nafasi ya kushiriki pamoja nasi hayo maombi ya kesho. Ni ya maombi muhimu sana. Tutakuwa na muda mwingi sana wa kuomba na naamini wenzangu pia watakuwepo kutusaidia na mimi.
Jana nilisema kwa nini adui anapambana na aina hii ya watu kwenye familia? Kwa nini anapambana na wale wenye maono makubwa? Kwa nini anapambana na wazaliwa wa kwanza? Kwa nini anapambana na watu wenye hatima kubwa? Kwa nini adui anapambana na hao watu? Na nikasema ni kuua maono na mpango wa kivizazi. Kuua maono na mpango wa kivizazi. Chochote ambacho kimebeba picha ya vizazi, adui anapambana nacho. Chochote ambacho hakiishii kwako kinaendelea na kizazi kingine, adui anapambana nacho. Moja ya kitu ambacho adui angetamani ni vitu vingi viishie kwako, vitu vingi. Huwa naongeaga na waombaji, tuna waombaji wengi wazuri, lakini umewahi kuwaza kama una mtu anayefanana na wewe? Umewahi kuwaza kama una mtu aliyebeba roho yako? Huwa nazungumza na wafanyabiashara tuliopo humu. Una mtoto ambaye anaweza kurithi na kuendeleza hiyo kazi na hiyo biashara. Sasa adui hana shida kama kitu unachofanya ni cha muda mfupi. Hana shida kama unachofanya kinaishia kwako. Ana shida na kama unachofanya kinagusa vizazi, kinaendelea kizazi kingine. Na ndio maana ni muhimu sana, chochote Mungu anachopitisha mikononi mwako, unahitaji kujifunza kuomba kisiishie kwako, kiende na kizazi kingine na kizazi kingine na kizazi kingine. Kwa sababu moja ya vitu utakayokutana nayo ya adui ni kuhakikisha kwamba kile ulichobeba hakiendi kizazi kingine. Iwe ni kitu cha Mungu, iwe ni uchumi. Huoni kama ulichobeba hakiwezi kurithishwa kizazi kingine, kuna tatizo la kiroho mahali. Kwa natamani sana uone hiyo nguvu kwamba lazima ujifunze namna ambavyo ulichobeba hakitaishia kwako, kitaenda na kizazi kingine tena, kitaenda na hatua nyingine tena. We need that grace. Tunahitaji hiyo neema ya vile tulivyobeba viende hatua moja na hatua nyingine pia. Kwa adui huwa ananyanyua vita na familia ili kile cha kimungu kilichopo kwenye hiyo familia kisivuke kwenda kizazi kingine. Kwa unahitaji kujua namna ya kuomba. Lakini jambo la pili, ni vita ya kuvuruga uwezo. Ule uwezo uliopo ndani ya mtu usifanye kazi. Ule uwezo uliopo ndani ya mtu usifanye kazi. Kwa adui ana raise makusudi kabisa akiwa anajua anacholenga. Na vita hii pia inaweza kuwagusa wanao ili kukupata wewe. Wasomaji wa Biblia wanafahamu vita ya Ayubu iligusa watoto wote, lakini lengo ni kumpata Ayubu. Na hapa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuwafanya wanao wasimjue Mungu, wasiwe na ushirika na Mungu, ili ukose mrithi wa vitu vya kimungu ulivyobeba. Ukose mrithi wa vitu vya kimungu ulivyobeba. Kwa adui akiondoa uzao wako kwenye kumjua Mungu, uwe na uhakika anaondoa nguvu ya urithi, kwa sababu tunaanza kurithi baraka kabla ya vitu. Nirudie tena, tunaanza kurithi baraka kabla ya vitu. Na baraka ya kwanza tunayorithi ni ya kumjua Mungu. Baraka ya kwanza tunayorithi ni ya kumjua Mungu. Kwa unahitaji kuomba sana wanao wawe na ushirika na Mungu aliye hai. Wasiondolee uwezo wao wa kumcha Mungu, wasiondolee uwezo wao wa kumwabudu Mungu. Utaenda kwenye familia utashangaa kwamba watoto wanaweza kukaa kwenye TV, wanaangalia katuni, wanaangalia vipindi na hawasinzii. Ila ukifika muda wa maombi ya familia, kuna usingizi unatokeaga mbingu sijui ya ngapi. Anasinzia, atazinduka mkisema amen, na yupo active, utafikiri hakuwa amesinzia. Sasa wengi hatuangalii kama ni kitu cha ajabu, tunaona kama ni kitu cha kawaida. Akifika ibadani anaweza asitulie kabisa, lakini akiwa nyumbani anacheza michezo yake, ana utulivu wote. Ni vita ya urithi, vita inayoondoa ule uwezo wake wa kumjua Mungu na kuwa na ushirika na Mungu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kuna kitu kinavurugwa ndani yake, vita inayovuruga kile kitu cha Mungu. Kwenye kitabu cha Mwanzo 18, nitasema hapo, nitakaribia kumalizia hapo. Mwanzo 18, 17 mpaka 19. Mwanzo 18 17 mpaka 19. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahim jambo nilifanyalo? Ikiwa Ibrahim atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimejua, angalia ile sentensi, kwa maana nimejua ya kwamba atawaamuru wanawe, he will command, atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahim ahadi zake. Kwa kulikuwa na ahadi za baraka ambazo zilikuwa zimefungwa kwenye agano la uzao, lakini ili hizo ahadi zitokee, lazima mahusiano ya kizazi na Mungu yawe bora. Ili hizo ahadi zionekane, lazima mahusiano ya kizazi na Mungu yawe bora. Kwa hiyo ukiona familia yako kuna mahusiano na Mungu yamepata shida, ujue kuna baraka za vizazi zinaondolewa. Kwenye hili nataka nikupe assignment ya kufanya. Jambo la kwanza, angalia wanaume waliopo kwenye hiyo familia yenu, kwenye ukoo wenu, ni watu wa ibada kiasi gani? Nimesema wanaume, nimesema wanaume kwa sababu wanaoendeleza kizazi cha hiyo familia ni wanaume. Kwa adui akiwatraki, akiwaataki wanaume wasimche Mungu, wasiwe na ushirika na Mungu, kuna baraka ya vizazi anaizuia. Kwa unahitaji kuomba. Moja ya maombi unayotakiwa kuomba, uzao wako wa kiume umche Mungu. Na unaweza ukaenda kwenye familia nyingi ukaona hichi kitu cha ajabu sana kwamba watoto wote wa kike wanaweza wakaenda ibada, wakampenda Mungu, wakafunga, wakaomba, lakini wanaume hawapo tayari. Watakuwa walevi, watakuwa na maisha fulani ambayo huna maelezo nayo hawana muda wa ibada. Wanaenda ibadani kwa sababu ya matukio fulani fulani. Sasa hilo ni tatizo pia, uwe na uhakika nalo kwamba kuna kitu kinapotea, kuna kitu cha thamani kinaondolewa. So learning to pray, jifunze kuomba ili kile cha Mungu kilichopo ndani ya agano la uzao tuone kikitokea, tuone udhihirisho wa kile cha Mungu kwenye hiyo familia. Kwa angalia hiyo vita ambayo inaweza ikawa inawashambulia pia wanaume waliopo kwenye hiyo familia. Unaenda kwenye familia unagundua wanawake ndio wako active, ndio wanawaza maendeleo ya hiyo familia, ndio wanawaza hichi, ndio wanawaza kile. Kuna tatizo mahali, watu wa Mungu. Nisikilizeni vizuri. Siku unakuta mwili, miguu ipo juu, kichwa kipo chini na mwili unaenda, kuna tatizo mahali. Kuna tatizo mahali, kuna tatizo mahali. Na unaweza ukaona namna ambavyo kuzimu inafanya kazi kwenye kizazi tulicho nacho. Ni kama wanawake wamekuwa active kwenye mambo yote ya Mungu, kwenye mambo yote ya uchumi. Wao ndio wanawaza hichi, ndio wanawaza kile. Unakutana na kijana anataka kuoa, binti ana maono makubwa na mipango mingi ya maisha kuliko mwanaume. That a problem. Hilo ni tatizo, watu wa Mungu. Wala usifikirie ni kitu cha kawaida. Kuna namna, kuna vita kwenye uzao wa kiume. Ni wazazi wachache sana wanaombea uzao wao wa kiume. Lakini angalia kwenye kitabu, naomba nimalize na mstari huu hapa. Yesu wa mbinguni nisaidie. Angalia na mstari huu hapa kwenye kitabu cha Maombolezo mlango wa 5. Maombolezo mlango wa 5. Naomba nimalizie hapo leo. Kesho tutakuwa na maombi muda kama huu. Of course tutaanza kesho saa 3:30. Ni siku yetu ya maombi, ni siku yetu ya kufunga agano letu na Mungu. Kwa hiyo nitakuomba sana kama utapata nafasi ya kuwa na familia yako, it's a family prayer, ni maombi ya muhimu, ni mfungo wetu wa kuanza mwaka na tunamhitaji Mungu. Maombolezo mlango wa 5. Naomba nisome tu mstari wa 3. Maombolezo 5:3. Anasema tumekuwa yatima waliofiwa na baba. Alafu angalia kipengele B, anasema mama zetu Wamekuwa kama wajane. Lile neno wamekuwa kama, sio wajane. Wanaume wapo, ila hawawajibiki kwenye maono, hawawajibiki kwenye mipango, hawawajibiki kwenye malengo. Ni maombolezo. Yeremia anaomboleza, anasema kuna kitu kimetokea ambacho kimewaondoa hawa wanaume kwenye hizi nafasi. Ni vita ya rohoni, ni vita ya rohoni. Unaenda kwenye familia unagundua anayehudumia hiyo familia ni binti, ndio anafanya kila kitu, na hata wanaume waliopo na yeye anawahudumia pia ndani. Wamesoma vizuri, wana elimu kubwa, lakini kuna vita imewanyamazisha, wako chini, hawawazi chochote, hawawazi chochote. Huoni wakitumia ule uwezo walionao, huoni wakitumia ile neema iliyopo. Watu wa Mungu, kuna wakati tunahitaji kulia kwa ajili ya kizazi cha watoto wa kiume na kumwambia Mungu juu ya wanaume, Mungu turejeshe miaka, rejesha nyakati, rejesha muhula, rejesha maisha. Tunataka kuwaona wakiwa hai tena. Tunataka kuona ile neema iliyopo juu yao ikiinuka tena. Kwa unapoombea lango la familia unahitaji kujua unaombea nini, mtu wa Mungu. Kwa sababu adui akiweza kufanikiwa kuwaweka hao watu chini, akanyanyua hilo teso juu ya maisha yao, uwe na uhakika anavuruga kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia kipite kwenye hiyo familia. Uwe na uhakika anavuruga. Sijui ni watu wangapi wanaliona kwa mtazamo huo, lakini tunahitaji kuomba sana. Tunamhitaji Mungu. Tunahitaji kumwomba Mungu. Tunahitaji kurudi kwake. Kama una mtoto wa kiume, change prayer, badili maombi. Mwambie Mungu, natamani mwanangu awe mwanaume, awe hodari. Daudi alimwambia Sulemani mwanaye na kuombea, jionyeshe kuwa mwanaume, kuwa hodari. So kuna vita ya adui inayolenga huo uzao wa kiume. Of course kesho tutapata nafasi ya kuomba na kumtafuta Mungu. Kwa hiyo nikusihi sana, maombi ya kesho ni ya muhimu sana. Maana tutakuwa tunahitimisha somo hili kuanzia kule tulikoanza kwa neema ya Kristo. Na tutapata nafasi ya kuomba kwa mzigo ule ambao Kristo atakuwa ametupa. Na mimi natamani upate hiyo nafasi ya kuomba kesho. Kumbuka ni kuanzia saa 3:30. Kesho ni Jumamosi, ni weekend. Jiwekee malengo ya maombi haya, tunamalizia mfungo wetu. Weka pia malengo ya kuachilia pia sadaka yako kwa Mungu. Kwa nikuombe sana ujiandae kwa ajili ya siku hiyo ya kesho. Mungu wa mbinguni akubariki. Tunatamani neema ya Kristo itusaidie kuomba. Tunatamani neema ya Kristo itusaidie kuomba. Kwa tutakuwa hapa ndani kesho na wenzangu, na tutapata nafasi kubwa ya kuomba na kupambana rohoni. Kuna vitu lazima Mungu atusaidie tuvuke, tuone tukivuka na tukienda hatua nyingine. Kuanzia saa 3 usiku tutapata nafasi ya kuomba. Shetani hajawahi kumshambulia mtu ambaye hana kitu. Kwa hiyo kuna watu ambao kesho tunapaswa kupambana watoke, mashujaa waliofungwa, waliofichwa na neema walizobeba. Maandiko yanasema wakati wa Eliya, wakati analalamika amebaki yeye mwenyewe, kulikuwa na watumishi 100 wa Mungu wako kwenye mapango, wanakula chakula cha shida na maji ya taabu, lakini wamebeba anointing, anointed but hidden, waliopakwa mafuta alafu wamefichwa. Kwa tunatamani hao watu watoke, familia zivuke. Kuna watu wakipona kwenye familia zetu, watu wa Mungu, nataka nikwambie, kuna watu hapo kwenye hizo familia, uwezo waliobeba, Mungu akiruhusu akifunguka, hiyo familia ibaki jinsi ilivyo. Ni kwa sababu tu adui anajua walichobeba, ndio maana ameweka chini. Wewe unajua vita ulionayo kwenye uchumi. Kuna wakati unasema Mungu ungenipa fedha, mimi hii familia isingekuwa kama ilivyo. Na adui anajua. Yesu anamwambia Petro, nakuombea wewe ili utakapoongoka waimarishe na ndugu zako. Kwa kuna maombi ambayo unahitaji kuomba. Kesho tutapata nafasi ya kuomba na Mungu wa mbinguni atusaidie kuomba. Mungu wa mbinguni atupe hiyo neema ya kuomba, atupe hizo hatua za kuomba, atupe utulivu wa kuomba. Baba uliye mwema, Mungu mtakatifu, tunakushukuru tena kwa nafasi ambayo umetupa. Asante kwa siku nyingine ambayo umetupa ya maombi, ikiwa ni siku yetu ya 8. Tunakushukuru kwa roho ya maombi na neema ambayo umeachilia juu yetu. Ninaomba tena neema yako iwe kwetu. Asante kwa kila mmoja ambaye umempa nafasi ya kusikiliza ujumbe huu. Ninawaombea watoto wako. Ninaidhabihu siku ya kesho, siku ya maombi. Roho Mtakatifu tusaidie kuomba, maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Ninaomba neema ya maombi itufunike, kila kifungo kiwe mbali nasi.
Ninaomba uwafungue wale watu wakuu ambao wamefichwa na kuzuiliwa, na ile neema waliobeba tuione tena juu yao katika jina la Yesu. Roho mwema, Roho Mtakatifu, tunaitamani kazi ya msalaba iwe hai na halisi kwetu. Nami nakusihi sana usinyamaze tunapokutafuta na tunapotafuta uso wako. Basi karibu tena kwetu kwa kiwango kile ambacho umekusudia kutusaidia, utusaidie. Katika jina la Yesu. Ninawaombea wote waliotajwa, ninawaombea malango ya familia waliobeba neema, wazaliwa wa kwanza. Ninawaombea waliobeba ndoto na maono ya familia. Ninawaombea wanaosimamisha kuta kwenye hayo malango, ambao Mungu umewainua ili wasimamishe kitu chako kwenye familia zao. Ninaomba nguvu yako isiondoke kwao katika jina la Yesu. Nyamazisha kila vita, nyamazisha kila vita, nyamazisha kila vita katika jina la Yesu. Tunautamani mkono wako na tunaitamani neema yako. Baba, ujitukuze tena, usinyamaze tunapokuita na tunapotafuta uso wako, maana tunakuhitaji katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninawaombea watoto wako, ninawaombea wale ambao pia wamebeba sadaka zao kwa ajili ya familia zao. Basi uikumbuke sadaka yao na uajilie kwa kadri ya haja ya mioyo yao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Uyasikie maombi tukuombayo na utujalie kwa kadri ya haja ya mioyo yetu katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki sana. Basi tukutane kesho kwenye maombi. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja kwa namna ambavyo umepata nafasi ya kujoin na kuomba na kuendelea kujifunza. Naamini umepata maarifa ambayo itakusaidia mahali pa kuanzia kuomba na namna ya kuanza kuomba. Kwa hiyo nakuomba sana tukutane kesho kwenye hayo maombi. Endelea kumwalika mtu mwingine, endelea kushare link yetu, na tukutane pia wale ambao umesikia moyoni kuachilia sadaka yako, wenzangu wa Tehama wameachilia namba. Wale ambao tuna maswali, mliopo TikTok mnaweza pia kuandika maswali kwenye akaunti yangu kwa maana ya inbox au kwa zile namba ambazo wenzangu wanatuma. Mungu wa mbinguni awabariki sana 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 sana. Tunamshukuru Mungu pia tumekuwa na wiki ya baraka, nimekuwa ofisini na namshukuru Mungu kwa wale ambao Mungu ameruhusu tuwahudumie. Wiki ijayo tutakuwa na off kidogo, lakini wiki nyingine tutarudi tena ofisini kwa ajili ya kuendelea. Kwa tuendelee kukualika na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako ambao umesimama pamoja nasi. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya wale ambao wameendelea kutuombea na kusimama pamoja nasi kwenye huduma hii. Asante kwa ambao umetuandikia message, unatuombea. Kwa kweli tumeona message za watu wengi wakituambia tunawaombea, na tunamshukuru Mungu na tunapokea hayo maombi kwa moyo wa unyenyekevu. Tunamhitaji Mungu kibinafsi, kipekee hatuwezi, tunamhitaji Mungu kwa neema yake. Mungu wa mbinguni akubariki kwa kutuombea. Lakini Mungu wa mbinguni akubariki pia kwa kuendelea kusimama pamoja nasi kwa ajili ya huduma hii. Asante kwa wale ambao wameendelea kuachilia sadaka zao kwa ajili ya kuboresha kitengo chetu cha Tehama, na wengi wameandika hii ni sadaka yangu kwa ajili ya Tehama. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tumepokea hiyo sadaka kwa moyo wa unyenyekevu, na sadaka hiyo ipige kelele. Watu wanapofunguliwa wengine, na Mungu aikumbuke familia yako. Watu wanapobarikiwa kwa mafundisho haya, wanapoinuliwa, Mungu asisahau familia yako, asisahau uzao wako. Kile Mungu alichomwambia Daudi basi kiwe halisi kwako. Mungu awe mfadhili wa wazao utoto wako. Mungu awe baba wa uzao wako. Akubariki na akulinde jina lako, akuinulie watu watakaosimama pamoja nawe kwenye kila jambo, lakini asimame upande wako na uzao wako upewe nguvu ya kumiliki mlango wa adui. Kwa hiyo niendelee kumshukuru Mungu sana kwa watu ambao kwa kweli kwa moyo wa kupenda wameendelea kusimama pamoja nasi kuona kitengo cha Tehama kinaendelea kuimarika. Tulisema tunahitaji kamera, tunamshukuru Mungu kuna watu ambao waliweza kuachilia sadaka kwa ajili ya kamera, lakini pia tulihitaji taa. Namshukuru Mungu aliyetoa sadaka yake kwa ajili ya taa. Lakini mshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu zetu ambao wametoa sadaka yao ya bando, watumishi wa Mungu ambao wako Uingereza kwa ajili ya bando ya YouTube, lakini pia kwa ajili ya bando ya Zoom, na tumeendelea kupokea hiyo sadaka kwa moyo wa unyenyekevu ili kuwafikia wengi. Kwa Mungu wa mbinguni awabariki sana sana kila mmoja aliyetupa mkono wa shirika. Kesho tuna nafasi ya kuomba. Unaweza pia kubeba sadaka yako na kumwambia Mungu, hili ni agano langu, nikusanyie wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Tomorrow we will pray. Kesho tutaomba. Nami namwamini Mungu. Tumeanza kupokea shuhuda za watu ambao Mungu amefanya vitu kwao. Let tomorrow be. Acha kesho tupate nafasi ya kuomba na tuwatakie usiku mwema wa baraka. Niwashukuru wote ambao mmeshiriki pamoja nasi kwa njia ya Zoom, kwa njia ya TikTok, kwa njia ya YouTube na kwa njia ya Instagram. Asante kwa kushiriki pamoja nasi. Mungu wa mbinguni akubariki. Basi tukutane kesho.
Kwa ajili ya hatua ya kwanza ya maombi na ikiwa ni hitimisho letu la maombi ya siku 7. Asante kwa wewe pia ambaye umepata nafasi ya kufunga na kuomba pamoja nasi. Tunazo namba pale unaweza kupiga na kuandika message. Nimesema wale wa TikTok kama unapata changamoto kidogo unaweza ukaniandikia inbox. Asante kwa wale wameniandikia na wale wote ambao wameniandikia, kwa kweli nimepata nafasi ya kujibu, hasa waliopo TikTok na kwenye Instagram ya kwangu, lakini pia kwenye mitandao yote napata nafasi ya kupitia kidogo na kujibu. Kwa hiyo kama unapata nafasi na unaona kuna kitu unahitaji, kwa kweli ni kuombe tena upate nafasi ya kuandika na tupate nafasi ya kuzungumza. Mungu wa mbinguni awabariki sana na kuwatunza. Niwakaribishe wenzangu ambao wapo Zoom kwa ajili ya mambo machache and then tukutane kwenye kuhitimisha. Karibu watumishi wa Mungu mliopo Zoom.
Mungu wakupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu. To the one